Huyu dada bwana anaitwa Juliet. Ni dada ana miaka 40. Ni mama ambaye amejipata, iko vizuri sana kimaisha, yani ana hela nyingi sana. Lakini pia anapenda sana kusoma vitabu. Na unajua watu ambao wanasoma vitabu wanakuwa na misimamo mingi sana. Sasa huyu mama huyu ni single mama, na mwanaye ambaye ana umri kama miaka 22 anaforce sana mama yake apate mchumba. Sasa kile hiki ambacho mtoto anakitaka inapelekea kuwa anamtafutia mama yake date zile, yani anaenda kwenye zile application za date sites zile, then ana organize na mwanaume, then anamwambia mama yake inabidi ukaonane na huyu mtu ili mpate kuongea. Kwa hiyo iko ndio alichokuwa anakifanya kwa mama yake. Mwanaye anaitwa Erika. Sasa katika kumtafutia tafutia wanaume, kuna siku moja akampata mshikaji mmoja anaitwa Jack. Akamshawishi mama, mama ikabidi akaonane naye kwenye date. Bwana bana, siku ya date ikafika, wakakutana kwenye date. Sasa kumbuka, umama ni msomi sana na ana hela nyingi. Kwa hiyo mtu ambaye anaongea maneno mengi sana kama Dr. Kumbuka, yeye wa watu hawakubali kabisa. Alipofika pale mshikaji akaanza kujiachia. Akaongea maneno mengi, akawa anamwambia, unajua mimi sina muda, lakini nimetengeneza muda kwa ajili yako wewe. Hivyo nilivyokuona tu mara kwanza ukanivutia. Nataka utumie hela zangu nini. Sasa bi mkubwa unajua ana hela nyingi sana. Ndio maneno mengi, hela zake mimi za nini? Baada ya kuona mshikaji anaongea maneno mengi, akachukua mawani yake, akavaa kizarau, alafu akasepa bila kuongea chochote. Sasa bwana Juliet ni mtu wa mazoezi sana. Siku moja wakati yupo kwenye mazoezi, alitokea mshikaji mmoja brother man hivi amewaka tall mnyama. Mshikaji bwana akawa amemuona Juliet akiwa anafanya mazoezi lakini hana maji. Kwa hiyo akampatia Juliet maji, akamsalimu Juliet akaitikia. Huyu mshikaji anaitwa Eddie, na mshikaji alikuwa ametokea kumpenda sana Juliet. Baada ya kumaliza mazoezi ikabidi atoke zake nje ili akamsubiri Juliet kwenye gari yake. Baada ya muda Juliet akawa anatoka gym, anaicheck gari yake, anamuona yuko Eddie. Lakini alijua kabisa yule mshikaji ananisubiri mimi. Sasa kwa kuwa Juliet ni mtu wa misimamo sana, alikuwa hataki kabisa mazoea na watu. Kwa hiyo akawa anasogea pale huku ana act kama vile amfahamu. Akapiga zake hatua, akamsogelea mpaka karibiana kwa Eddie. Alipofika pale hakuongea chochote. Eddie ikabidi aanze kuongea. Akamwambia hey. Juliet akaitikia kwa kupanic hivi, vipi? Unaniambia hey wakati hii ni gari yangu? Eddie akamjibu, mimi najua gari yako ila nimekaa hapa nataka tuongee kidogo. Juliet akamuuliza, unataka kuongea kuhusu nini? Ile za kupanic, nafikiri unajua watu wenye misimamo na wenye hela namna gani ambavyo wanajibu hasa wasichana na kama kitu hakitaki. Kwa akamjibu kama kijazba hivi, hey, tunataka tuongee kuhusu nini? Eddie akajua kabisa msichana amepanic, na yeye kwa sababu mtu wa kujiamini hakutaka kabisa kumpa nafasi. Yeye akamwambia mimi nimekuona mrani pale na nimekupenda. Juliet akashangaa akamwambia, umenipenda mimi? Ina maana umeshindwa kuwaona watu wenye umri ambao mnaendana. Eddie akamwambia umri ni namba tu, mimi nimekupenda wewe. Juliet akapanic akamwambia hebu sogea, mimi nataka zangu kupita. Lakini cha ajabu sasa kipindi hii Juliet anazidi kupaniki, mshikaji ana relax, afu anaona kama kitu cha kawaida, yani ana enjoy kile ambacho kinatokea. Cha ajabu mshikaji kwa sababu ana confidence kubwa akamsogelea Juliet kwa karibu zaidi. Baada ya kumsogelea Juliet, mshikaji akamwambia sawa, umekataa kunisikiliza. Vipi siwezi kupata hata jina lako? Kwa kuwa mshikaji alikuwa na confidence kubwa sana, Juliet ikabidi amtajie jina, akamwambia mimi naitwa Juliet. Afu akawasha ndinga akaondoka. Mchizi akaenjoy sana, yani inaonyesha kama ni vitu ambavyo amezizoea na anapenda haya mambo yangu kama mimi chapa twenzetu. Juliet baada ya kurudi nyumbani, moto ni ule ule kwa mtoto wake, yani titi for tat. Yeye mtoto wake akirudi topic ni moja tu, bwana mama anatakiwa uende kwenye date nyingine. Sasa kwa date ambayo ilitokea mara mwisho kwa ule mshikaji mwenye maneno mengi kama Dr. Kumbuka, mama akawa hataki kabisa kwenda kwenye date nyingine. Kwa hiyo dada akamlazimisha sana mama yake, bwana naomba mama uende, hii itakuwa mara mwisho, kama hujaelewana naye au tuenda kwenye date nyingine yoyote na kuahidi. Kwa hiyo baada ya kumbembeleza kwa muda mwingi, mama akakubali kwenda kwenye date nyingine. Sasa date ya pili ilivyofika, hii ndio kama ilimchanganya kabisa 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 bi mkubwa, kwa sababu mshikaji ambaye alikuwa anaenda naye kwenye date yeye alikuwa ameshafika, ambaye alikuwa anakutana naye kwenye date. Sasa baada ya kufika pale, akafika kwenye meza ambayo ndio anajua huyu mtu ambaye tunakuja kukutana kupitia ile date yetu. Ile anafika, mshikaji akawa anaonesha kama amfahamu.
We ni nani? Juliet akamwambia we si ndo ambaye tunataka tuongee kwa sababu tulionana kwenye date. Mshikaji akamwambia hamna, mimi sikujui. Kumbe mshikaji ndo alikuwa huyu huyu, lakini sababu ya kumkataa wakati huo mshikaji alimuona mkewe. Kumbe mchizi bwana ameoa na ana familia, na kama bahati mbaya mkewe alikuwa anamfuatilia, kwa hiyo alishindwa kuongea na Juliet kwa sababu ingekuwa ni mzozo. Basi ule msichana wake akafika mpaka pale akamwambia, huyu ni nani? Mchizi ikabidi amkatae Juliet. Ah, mimi huyu simjui. Sasa Juliet mtu wa heshima sana, lile jambo kama likaanza kumkata. Kama bahati siku nzuri ilikuwa kwake, pembeni kulikuwa na barobaro ambao walikutana gym. Kwa hiyo ikabidi mshikaji anyanyuke kwenye kiti chake kwa sababu aliona ile soo ambayo inamkuta Juliet. Kumuondoa kwenye aibu, ikabidi anyanyuke aende mpaka kwenye meza ambayo Juliet alikuwa na yule mshikaji pamoja na mke wake na yule mshikaji. Akamwambia, Juliet umekosea bwana, kumbuka alikuwa anamfahamu jina, alitajiwa last time kule ambapo wameachana. Akamwambia, bwana umekosea meza, tusogee kule, hapa ya watu wengine. Kwa hiyo Juliet kabidi aombe msamaha na Eddie akaomba msamaha, bwana amechanganya meza, mimi ndo nipo naye kwenye date. Kumbuka hakuwa wamekubaliana date na Eddie, lakini Eddie alifanya kama msaada baada ya kuona Juliet kama vile anadhalilika. Kwa hiyo akamchukua Juliet wakatoka nje. Sasa Juliet alikuwa na hasira sana kwa kile ambacho kimetokea pale, na hiyo ilimfanya yeye kuto kuenjoy kabisa hata ule msaada ambao amefanyiwa na Eddie. Baada ya kutoka nje, cha ajabu akawa anamkoromea Eddie, anamwambia, we kwa nini malaika ambao umetumwa uje kunisaidia? Eddie akashangaa, yani mimi nimekusaidia na mwisho wa siku ndo hiki unachonilipa? Juliet akamwambia, kwani mimi wewe nilikwambia uje unisaidie? Ni kama vile si shobo zako tu mwenyewe. Eddie akamind kwa akamwambia maneno mabaya, we kumbe ndo maana mpaka leo upo single na hauna mtu yoyote, kumbe hii ndio sababu na utaendelea kuwa hivyo hivyo. Juliet aliumia sana na hayo maneno. Eddie baada ya kumwambia hayo maneno, na yeye alikuwa na hasira, akamwacha pale pale akaondoka zake. Juliet akashangaa, mshikaji ndo ameongea maneno makali kama haya. Juliet akawa na mshangao. Juliet alikuwa na hasira sana kwa kile ambacho Eddie amekiongea pale, na Eddie aliongea yale maneno kwa kuwa alikuwa na jazba baada ya kutokutegemea kile ambacho Juliet amekitoa baada ya kumsaidia. Kwa hiyo akawa amenunua zake maua, akawa anamsubiri kwenye gym ambao wanafanya mazoezi pamoja ili amwombe msamaha Juliet. Juliet kweli akaingia zake kwenye gym, akamuona Eddie afu akawa bado amevimba, amefura. Nafikiri watoto wa kike mnajijua namna gani ambavyo hasira zinadumu kwa muda mrefu. Baada ya kufika, ikabidi Eddie amwambie samahani kwa kile ambacho kilitokea mara ya mwisho. Juliet akamjibu hakuna kitu ambacho kilitokea, kwa hiyo hamna kitu ambacho unatakiwa uombe msamaha. Eddie akamwambia hapana bwana, mimi nilikukosea, naomba unisamee. Ambaye sikiza, wewe ulichokifanya na ulichokisema kiko sawa, kwa hiyo hamna kilichotokea wala hamna cha kuniomba msamaha, niache. Akawa amepaniki. Eddie ikabidi amuache, msichana akawa anaondoka. Baada ya kufika mbali akamwambia lakini mimi nakuomba msamaha tu, hata kama hutaki mimi nakuomba unisamee. Kwa hiyo mshikaji akamaliza kwa mfumo huo na akawa na maua yake kama kawaida. Sasa mshikaji alikuwa hajaridhika kwa kile ambacho kilitokea, ikabidi aende nje akamsubiri kwenye gari la Juliet ili akitoka aendelee kumwomba msamaha. Juliet baada ya kuwa ametoka kwenye mazoezi akamkuta Eddie pale kwenye gari yake, akamwambia sasa mbona huu kama ni usumbufu? Eddie akamwambia mimi sitoacha kukusumbua mpaka utakaponisamehe. Kwa hiyo Juliet kwa kuepuka usumbufu akamwambia sawa, nimekusamehe, pisha kwenye gari yangu. Eddie akamwambia hapana, hauwezi ukawa umenisamehe kihivyo. Ili mimi nihakikishe kweli umenisamehe, naomba nikutoe Eddie na tutoke dina, hapo nitajua kweli wewe umefanyaje, umenisamehe. Juliet akacheka hapo akamwambia utakuwa unaota wewe. Wewe pisha niondoke, kama unataka kusamehewa nimeshakusamehe, toka kwenye mlango wangu wa gari mimi niondoke. Kwa hiyo akafungua mlango wake wa gari akapanda kwenye gari. Kabla hajafunga mlango, Eddie akamwambia sawa, kama unaniambia mimi naota, nitaendelea tu kuota. Iko ndo ambacho alimjibu Eddie. Juliet akawasha gari akaondoka. Baada ya kurudi gym, moto ni ule ule kwa mwanae Rika nyumbani. Kwa hiyo mwanae Rika alikuwa amepata shughuli nyingine, kipati kidogo, kwa alikuwa anahitaji kwenda na mama yake. Anajua kabisa wakienda kule, kwa kuwa mama yake ni mrembo, anaweza akapata mwanaume, lakini mama yake alikataa kabisa kwenda kwenye hiyo party. Kwa hiyo kwa kupata msaada Erika, ikabidi aende kumtafuta dada mmoja ambaye anaitwa Mandi. Huyu Mandi huyu ni rafiki wa mama yake. Kwa hiyo akaenda kumwelezea, bwana, nataka ukamshawishi mama ili mradi tu twende kwenye hiyo party. Bi mkubwa naye akamwambia, sikiza, mimi ndo Mandi. Na Mandi ana maneno mengi sana kama masharafu.
Akamwambia sikiza, mimi sishindwi. Kwa hiyo Mandi akamwahidi kuwa ataenda nyumbani kwenda kuongea na mama yake na atakubali tu kwenda kwenye party atake astake. Mandi akafunga safari mpaka nyumbani kwa Juliet. Baada ya kufika pale akampokea Erika, akamwambia mama yuko ndani. Basi Mandi akapita zake mpaka ndani akakutana na Juliet. Juliet alifurahi sana kumuona rafiki yake. Rafiki yake akamwambia bwana, mimi nimekuja nataka unisindikize kwenye party hivi na hivi, akaongea maneno mengi. Mwisho wa siku akakubali kwa sababu hawezi kumkatalia rafiki yake. Akamwambia sawa, nitaenda. Kwa hiyo akamkubalia. Kwa sababu yeye hajui nini ambacho wenzake wamekipanga, akawa amevaa nguo za kimama. Si unajua wa age go. Kwa hiyo akawa amevaa nguo zake za kimama. Mandi akamwambia sasa unanivaliaje ili gaoni bwana? Akawa hapendi hiyo nguo. Kwa hiyo akambadilisha, mama akawaka akavaa nguo tofauti. Kwa hiyo akavaa nguo nzuri, wakaelekea zao kwenye party. Sasa bwana, kwenye party kuna yule mshikaji Edi ambaye anataka msamaha wa bi mkubwa. Kwa hiyo alipomwona bi mkubwa akawa yes, huu ni wakati wangu wa kuendelea kumwomba msamaha bi mkubwa. Na bi mkubwa baada ya kumuona Edi, muda wote akawa anajiongelesha na simu, kwa maana anajua kabisa huyu Edi atanisumbua. Na Edi alimwambia kabisa mimi nitaendelea kusumbua mpaka pale ambapo utanisamehe. Kwa hiyo bi mkubwa akawa amekaa zake pembeni. Edi akamuona Juliet, akamsogelea Juliet. Hakika pia amsogelea Juliet. Kumbuka Juliet hana mpenzi, lakini muda wote akawa anaongea na simu kama vile anaongea na mpenzi, huko anamwambia sawa baby, nitakupigia, atakupigia, ni kama anamkata Edi. Na Edi bwana, yeye hajaligi hayo mambo. Akipata changamoto kama hizo kwake ana enjoy zaidi. Kwa hiyo akawa kwake ni sawa tu. Baada ya Juliet kumaliza kuongea na simu, akamwambia he, haya unasemaje wewe msumbufu? Edi akamwambia ukiona usumbufu basi ni saini ya kukupenda. Juliet akamwambia hebu sogea, akawa anamsukuma Edi kwa nyuma. Lakini wakati anamsukuma Mandi akatokea hapo hapo, na Mandi alikuwa anaona kile ambacho kinaendelea. Na kumbuka Mandi furaha yake ni kumuona Juliet akiwa na mpenzi. Kwa hiyo akachukua simu ya Edi akaandika namba ya Juliet. Juliet akashangaa, vipi mbona unaandika namba yangu? Akamwambia tulia wewe. Akamwambia pia Edi, we kijana, kama utahitaji jambo lolote la huyu na litakusumbua, hii pia ni namba yangu. Kwa hiyo wewe nipigie mimi, mimi nitakusaidia namna gani ambavyo ya kuongea na huyo dada. Juliet akashangaa, akamwambia nini ambacho unafanya? Lakini kwa sababu anamjua rafiki yake ni mtu wa mambo mengi, akapotezea hiyo japo hakuifurahia. Sasa siku inayofuata Juliet yuko nyumbani, anashangaa kuna parcel analetewa na mwanaye ambayo ameletewa hapo na delivery guy. Kuitazama ile parcel ni zawadi kutoka kwa mwanamume, na kusoma jina la ile zawadi iliandikwa Edi. Ikabidi apige simu kwa rafiki yake Mandi, akamwambia Mandi, vipi mbona imenifikia zawadi hapa nyumbani? Nani ambaye amemwelekeza Edi nyumbani kwangu? Mandi akamwambia mimi ndo ambaye nimemwelekeza na iko ni kitu kizuri. Juliet akamind sana, lakini mwisho wa siku Mandi akamwambia we ni lini mara ya mwisho kupokea zawadi kutoka kwa mwanamume? Juliet akasema ni muda mrefu. Basi akamwambia enjoy, huu ndio wakati wako wa kuenjoy. Kwa hiyo mwisho wa siku zawadi ni zawadi. Juliet kabidi aifungue ile zawadi, na baada ya kuifungua ile zawadi akasoma, kulikuwa na maneno mazuri sana, na maneno mengine mazuri pia aliomba Dina Edi kwamba baada ya kusoma hiki kama umeaccept nisamee, lakini pia naomba tutoke dina. Sasa surprise kwa wakati huu Juliet alikubali ile dina, kwa hiyo akasema mimi naenda dina kwa wakati huu. Nini kinachofuata sasa? Unaweza kutufollow kwenye peji zetu za Instagram, andika chapa_media, lakini pia kwenye TikTok chapa.media, lakini pia unaweza kutufollow kwenye Twitter Chapa Media kupata mwendelezo wa hii tamthilia nzuri na nyingine nyingi ambazo utakuwa unazisikiza kule. Asanteni sana.